Jona, uliingia kwa mashua peke yako, hakuna mtu alikusukuma, hakuna mtu alikuingiza kwa nguvu. Alafu unataka sisi tukurushe baharini? Si uruke? Kwa nini huwezi wewe mwenyewe ukaruka mwenyewe? Unatuingiza ya nini sisi? Kuna watu ambao unaona ako na shida lakini anakuingiza kwa shida. Mtu unamuuliza ulifanya hivi? Hapana, mzee wa kanisa ndiye aliniambia. Na sio mzee wa kanisa, hutaki kufa peke yako. Ati hapana, ni mashemasi. Ulichelewa kwa nini? Mashemasi walipanga barabara. Hakuna, ni wewe uliamuka umechelewa. Unauliza mtu mbona umechelewa kanisa? Hapana, kulikuwa na foleni, kulikuwa na traffic sana. Na umeamuka saa 4 na unatakana kanisani saa 3. Hata kama ni ndege, si imechelewa tayari. Shida ni ya kwako, lakini hauchukui hiyo mzigo. Na hivyo basi huyu Jona mwenyewe akasema kuna the controller wa hii kitu yote, hii mchafuko yote kuna mwenyewe. Basi munitupe baharini. Akasema hapana. Akawaambia msiponitupa mtakufa. Wakaomba, Mungu, tuko tayari kufanya kitendo mbaya ya kuua mtu, tunaomba msamaha kabla hatu. Waliomba msamaha kabla hawajaua Jona. Wakashika hiyo kamutu kakarushwa, kumbe hakakujua ni mahali Mungu amepanga gari yake. Inataka, inasema mtu mmoja peke yake, mtu mmoja, inatafuta abiria mmoja. Nani anaenda Jinawi? Nani anaenda Ninawi? Mungu amepanga utaingia. Na Jona kakarushwa pu kichwa mbele. Kaliporushwa kakaingia ndani ya samaki. Do you know, mpaka saa hii Jona hajui alimezwa na samaki. Hajui. Sababu hii kitu kimefungua mdomo. Kwa hivyo hata akiingia anaona kama ni room. Hajui ni nini. Huoni? Sisi ndio tunajua alimezwa na samaki kwa sababu tunasoma. Lakini Jona ukirushwa hata kwa bahari, si macho ndio unafunga kwanza. Kwa hivyo kalipofungwa kakaingia na Mungu akasema enda, imejaa. Matatu ya Mungu. Mungu ni mzuri. Ukikataa utaenda na matatu ya Mungu. Akamwambia funga. Enda. Sasa ikienda Jona hajui ako ndani ya tumbo ya kitu, lakini anasikia anaenda. Ukisoma katika kitabu cha Jona chapter 2, kanaanza kuomba, kanasema Mungu, sielewi niko wapi, lakini kule kokote niko Bwana, katika hii milima na mabonde, naomba nitakapookolewa nitakutolea kafara. God did chapter 2 of Jonah. Kanasikia milima, si milima Jona, ni roho. Kameguza roho ya kitu, kanasikia ni mlima. Kanasikia tumbo, anafikiri ni bonde. Hakuna bonde na hakuna vuli, hakuna, uko ndani ya kitu ingine. Na unajua ili alipoingia ndani ya hii samaki, Mungu alifunga, ali turn off all the enzymes, zote zika turn off. Hakuna digestion itaendelea for the next 3 days na 3 nights. Samaki hakuna digestion, haka kamutu hakata sagwa, utakaa ndani ya hiyo kitu. Na hakuna kukaa na mpango, hakuna comfortable, hakuna comfort. Umekaa vile kalikaa hivi, hakuna kupinduka, maana kakipinduka kanasikia kanafinywa, kumbe ni mbavu ya na ile mikuki ya samaki, kanakaa tu, lakini kaliomba. Kanasikia tu wash, wash, wash. Kumbe ni waves za bahari. Kakatapikwa kule Jona pwa! Na samaki akarudi kuangalia nyuma, hakaoni kitu, hakana mzigo, kanakaa green, kanakaa green ile miukazi yote, kanafungua macho, kanaangalia. Mungu akaita tena, sura ya 3 anamuita tena, wewe Jona, nataka uende uhubirie watu wangu wa Ninawi. Utaenda? Wewe utakataa? Hata kama wewe ni mjeuri kiasi gani. Shida ilikuwa atakaporudi nyumbani ataambia mke wake alikuwa wapi. Unajua kuna utasema ati nilikuwa ndani ya wapi na haukufa. Lakini sasa hatari kubwa, consequence ni kwamba hakuwa na mizigo. Mizigo hajui ilienda. Maana waliporusha huyu mzee kwa samaki, kwa bahari, hawakuwa mrusha na begi zake. Kwa hivyo passport yake ameacha, begi ameacha, kako nchi ya ugeni na kakaelewa hapa ni Ninawi. Kama kuna mhubiri alihubiri amekasirika ni Jona. Hakuna salamu, hakuna ati protocol. Protocol ya saa ngapi? Ati protocol ya saa ngapi? Kanasema nyinyi wote mtakufa. Siku 40 wote mtakufa. Anatoka hapa Magomeni, anaenda Mshomoroni. Nyinyi wote mtakufa. Anaenda Mbeya. Mtakufa. Kana hesabu siku zimebaki 35. Wote mtaangamia. Kana baki siku 20. Mtakufa wote. Ikabaki siku 5. Ni next week mtakwisha. Ikaishi kabaki kesho. Ni kesho. Kafika siku ya 40 akasema leo ni leo. Na kama sio leo ni sasa hivi.
Leo ni leo, kama si leo ni sasa hivi. Akaenda akakaa chini ya mti aangalie Mungu akifanya maajabu yake. Na Mungu kumbe alipostpone, hakuna mtu anakufa. Kumbe Mungu mwenyewe aliahirisha kwa sababu mfalme alisikia na akatangazia watu wote juu ya Mungu wa mbinguni. Na aliposikia Mungu wa mbinguni wakaghairi na wakafast na wakajitoa kwa Mungu na akawaokoa wote. Mwishowe Jona amekasirika sana, anauliza Mungu, why? I knew it. Ulipoona ninakataa kwenda ni kwa sababu nilikuelewa wewe una wingi wa fadhili na mwenye neema na huruma, na nilijua unaweza badilika wakati wowote. Na sasa angalia. Mungu akamuuliza, niko na 120,000 people ambao wako hapa, unataka niwaangamize kwa nini? Mungu ameingia.